Yes, ni wakati mwingine tena ndani ya Soka Trend tunakutana na Msolopa, mmoja kati ya shabiki wa Yanga wa damu kabisa. Tuzungumze naye sasa, kikubwa zaidi ni masuala ya dirisha dogo la usajili, lakini pia tutagusia kwenye nyanja tofauti tofauti ya sasa za soka la Tanzania. Brother Msolopa, mambo vipi?
Inakuwaje sasa?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida.
Wanakuambia wananchi sasa hivi mambo kama yanaeleweka akijaeleweka hivi.
Yanaeleweka, yanaeleweka asilimia zote. Naam.
Usajili, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi, dirisha dogo linafungwa kesho kutwa. Wapi yapo majina ambayo yanahusishwa kujiunga na klabu yako, hii ipo vipi?
Ni kweli kwa sababu kila wakati wa usajili lazima watu wahusishwe na uhitaji wa timu. Kuna watu ambao wanaangaliwa ili kukava zile nafasi ambazo zilikuwa zinahitajika ili kuboresha timu au kikosi. Kwa hiyo hizo tetesi ni kweli na lazima sehemu ambazo tulikuwa tunaona mapungufu lazima tuboreshe ili kikosi kiwe bora, na ukitegemea pia kuna michuano mikubwa ya shirikisho ambayo Yanga inashiriki. Kwa hiyo lazima tuweke watu ambao watatusaidia kufikia lengo. Kwa hiyo tetesi zipo na tutasajili pia. Naam.
Ukiangalia Yanga, wapo ambao wanaiona Yanga kama iko sawa hivi kwenye ligi, wanafanya vizuri, wanakwambia Yanga na iko kipana, wapi urekebishe?
Yanga iko vizuri. Yanga iko vizuri kutokana na mechi ambazo wanacheza, tunaona ubora wao kwa kila idara, ndio maana tunapata matokeo, tunapata point 3 kwa kila mechi ambazo tunazicheza, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo katika usajili haimaanishi kwamba usajili mchezaji ili aingie moja kwa moja, no, hapana, ila unasajili mchezaji ambaye atakuwa bora, hata ambao wapo ndani wakipata injury yoyote wanaoingia wawe bora zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga iko vizuri na tunakubaliana na hilo na kila mtu anakubaliana na hilo kutokana na timu inavyocheza. Hata kama kuna wachezaji ambao sio wapo kwenye ule quality, lakini unaona timu inacheza kitimu. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaona Yanga ipo vizuri, labda tu sehemu ya idara ya mbele ya forwarding inatakiwa iboreshwe, kwa sababu tunaangalia mtu ambaye tunamtegemea ni Mayele. Kwa hiyo tukimkosa Mayele huwaga tunaumiza kichwa sana, na tunahitaji mchezaji mwenye kiwango kama kile au zaidi ya kile, ili at least tunapopata shida kutokana na striker, ili anaoingia aweze kufanya kile ambacho tunakiona anachofanya Mayele. Kwa hiyo striking forward pale lazima tuweke mtu ana wings pembeni huku, lazima tutafute mtu ambaye tutaona atatupa matokeo ambayo sisi tunahitaji kwa wakati tunaotaka pia. Naam.
Makambo na Clement Mzize bado.
Clement tunajua alipotokea kwa hiyo bado hajapata zile mechi za kutosha kumkabidhi kijiti kama cha Mayele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kwa sasa hivi anahitaji muda kuonyesha kiwango chake na kufikia target ambayo anatakiwa kufika au kufikia sehemu ambayo Mayele yeye alipofika. Kwa hiyo kusajili mchezaji ni muhimu na kumtegemea au kumtumia Clement kama striker pia inasaidia kwa yeye kama yeye, kwa sababu kuna leo na kesho, umeelewa vizuri kwamba anaweza akatoka hapa akaenda sehemu nyingine akakiwasha akaja tena kwetu akafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na hajafikia sasa hiyo level ya kupewa nafasi kwa ukubwa huo kama anapewa Mayele, au kumtegemea kusema kwamba tuna striker ambaye anaweza kutusaidia kama Mayele. Kwa hiyo lazima tuweke mtu ambaye ana experience, na kutokana na michuano ambayo tunaikaribia, kwa lazima tusajili mtu ambaye ana uwezo na ana uzoefu katika hiyo michuano.
Kuna taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba kuna kikao kilifanyika hizi siku mbili kinafanyika kikao kizito sana kwa kuangalia wachezaji ambao wako Yanga ni wapi watoke. Mmoja kati ya majina ambayo yanahusishwa kutoka katika kikao hicho ambayo yanapendekezwa Juma Shabani, lakini yupo Tuisila Kisinda, Makambo na Moloko. Wanaangalia wachezaji hao watoke wawili waingie wengine ambao kama inaelezwa kwamba kuna wachezaji wawili ambao tayari Yanga tayari imeshawasajili, mradi kuweza kuwapisha majina hayo.
Kwa unavyoangalia wachezaji hao, unahisi hawana nafasi mpaka ikawekwa mbele kama majina ambayo yanatakiwa yaondoke katika kikosi cha Yanga?
Unajua kusema hawana nafasi, hapana, kwa sababu ni hawa wachezaji ambao msimu uliopita walitusaidia tukachukua ubingwa, umeona, na msimu huu uliokuja wametusaidia pia mpaka leo hii Yanga iko nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa Yanga inavyocheza haihitajiki sana mchezaji kuwa katika level hiyo. Unaweza ukaja katika level hiyo na ukapotea vile vile. Kwa Yanga inavyocheza sasa hivi inacheza kitimu. Hizo ni tetesi ambazo tunazisikia kama wewe ulivyosikia. Kwa hiyo kwa wachezaji kusema hawafai, hapana. Wanafaa kwa sababu ni wao ambao walitusaidia sisi msimu uliopita na msimu huu pia walikuwepo kwenye kikosi wakatufanya mpaka tumekuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni rumors ambazo zipo, lakini ni wachezaji wazuri ambao wanaonyesha uwezo wao, kwa sababu ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo sio kila mchezaji atatoa kwa asilimia zile ambazo tunategemea sisi mashabiki watoe. Kwa hiyo wanachokitoa kinasaidia timu kwa namna moja au nyingine. Ndio maana mpaka leo hii unakuta timu iko nafasi ambayo ipo kwa sababu wanatusaidia. Kwa hiyo kusajili watu wengine kuingia ni beta pia, kwa sababu tunahitaji kuboresha kikosi. Kwa hiyo unapoboresha kikosi lazima uwe na watu wazuri kwenye kila idara, kila engo au kila namba, lazima wachezaji wao wawili wawili ambao ni wazuri, ambao wakiweza kutoka huyu akiingia huyu, unaona katika level ya kubeba timu au kusaidia timu inakuwa juu. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri na kama watatoka basi ni maamuzi ya uongozi ambao umeamua na umeona kwamba labda tuweke wenye uwezo zaidi yao, ni beta, ni vizuri pia. Na
Kama shabiki wa Yanga, hayo majina manne, Juma Shaban, Makambo, Tuisila Kisinda na Morocco, watoe wawili kwa upande wako, ni wapi utawapa nafasi wakatafute changamoto sehemu nyingine?
kwa mimi naona wote ni wachezaji wazuri sana na wametusaidia sana. Lakini kutokana na uchezaji ambao anaucheza TK Master tumeona umedrop kwa sababu tulikuwa naye misimu miwili iliyopita na tuliona ile spirit yake na ule uchezaji wake, lakini kwa sasa hivi kwa alivyokuja, si labda muda ambao hatujampa au mechi chache ambazo amecheza hatujaona kile ambacho tulitegemea kama mashabiki, tukahisi kwamba ni yule kwa msimu uliopita. Kwa hiyo na sisi mashabiki siku zote huwaga hatunaga subira, na mpira unahitaji subira. Kwa mimi kwa mawazo yangu ningefurahi sana kama tungewacha mpaka msimu uishe, alafu tuangalie je, msimu umeisha lakini je wametupa nini? Umeona, lakini tusiangalie kwa mechi 14 10 ngapi ambazo zimepita tukajaji wachezaji kusema kwamba uwezo ni mbovu. Hapana. Kuna wachezaji wanakuja kwenye timu msimu wa kwanza wanafanya vibaya, msimu wa pili unakuta wachezaji wanacheza vile ambavyo watu walitegemea. Kwa hiyo kwa kusema watoke si sio swala zuri, au kunichague nani atoke sio swala zuri, kwa sababu mimi naamini kila mchezaji anatupa kile wa mashabiki tunataka kwa wakati wake. Kuna namna ambao TK ulikuwa tunamkataa, lakini kuna namna anatusaidia kwenye timu na kweli tuna appreciate, tunasema kabadilika kwenye hii game, kabadilika. Kwa hiyo ni muda. Ni muda labda kwa sababu TK kaja kipindi ambacho tunahitaji Yanga iperform vile ambavyo tunataka kwenye level ya juu, ndio maana tunaona kama TK Master ka drop na tuna mashabiki wengi wanatamani atoke yeye kama yeye kwa sababu ka drop. Na kuhusu Juma nani Shabani Juma, alikuwa anacheza namba ile ambayo Kibwana alikuwa anacheza, na kocha akamwamini Kibwana katika ile namba kwa sababu tangia aje yeye Kibwana alibadilishiwa namba. Kwa hiyo baada ya kuja yeye Kibwana akatoka, lakini kocha kama kocha, kwa sababu wao ndo wanaona mapungufu ya kwapi kwenye kikosi, akamwanzisha Kibwana na akaona Kibwana kafiti. Lakini tunapotaka kusema kutoa wachezaji wa namna hiyo au wachezaji wenye uzoefu wa kiwango hicho, inabidi tulete wachezaji ambao wana uzoefu zaidi ya hao ambao tunawatoa. Na kama tunaona kwamba nafasi ile ipo mtu ambaye anasaidia timu, basi huyu tumwache, kwa Sababu kuna mechi nyingi sana ambazo anaweza kutusaidia pia, na hivyo hivyo misimu miwili iliyopita tulimuona Juma Shabani alikuwa anafanya vizuri na mpaka tukaendelea kuwa naye. Umeona? Kwa hiyo ni kuangalia tu kwamba hawa watu tunaishi nao vipi, na tuangalie kwamba tunayemleta na anakuwa bora zaidi ya huyu, kwa sababu anayocheza ni mzuri, Kibwana ni mzuri katika ile nafasi. Kwa hiyo sasa huwezi kumleta tena mtu au unataka kumleta mtu ambaye atamtoa Kibwana, kwa sababu unaleta mtu ambaye ataweza kumtoa Kibwana ni kwamba utatakiwa umlipe mshahara mkubwa. Kwa hiyo na maisha ule Mtanzania ambaye yuko pale anayocheza vizuri, kwa inabidi umtoe. Kwa hiyo sisi tunamleta mtu ambaye anaenda kupambana na Kibwana. Kibwana kaonyesha uwezo wake, ndio maana akamtoa Jumla. Ndio maana Juma naye atakiwa aonyeshe uwezo wake, amtoe Kibwana. Kwa hiyo namba atakiwa ichezwe kwa namna hiyo, kwamba huyu aonyeshe uwezo amtoe huyu, huyu aonyeshe uwezo amtoe huyu, lakini wote ni wazuri. Umeona? Ndio maana umetusaidia sisi. Juma ukiangalia tukatoa assist kubwa kwa sana katika msimu uliopita. Umeona ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sasa tusinyoshe vidole kwa sababu tumeona Kibwana ni mzuri, kwa hiyo tunaona Juma ni mchezaji mbaya. Hapana, ni mzuri na ametusaidia na anatusaidia kwa sababu Kibwana kaonyesha uwezo. Juma naye vile vile anatakiwa aonyeshe uwezo, na akionyesha uwezo anafanya vizuri na sisi mashabiki tutakubaliana nayo. Kwa hiyo tukisema tutoe huyu tutoe huyu, so vizuri. Tusubiri msimu uishe, tuangalie sasa wapi pa kujazia ili tufike level ambayo tunahitaji au timu inahitaji.